Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, ni kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya, uhai, pumzi na kuendelea kutujalia, kutupa hekima, busara na maarifa. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata sunna za mtume mpaka siku ya Kiyama. Leo ni siku ya Jumamosi, kwa sasa Afrika Mashariki ni saa 1:30. Tunaendelea kupeana habari njema za dunia, akhira yetu, dunia yetu na maisha yetu kama Mungu alivyotuelekeza namna ya kuishi na binadamu wote. Kabla sijasema kitu leo nitaanza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa, nikushukuru kwa kuwa mkweli. Umezungumza jana maneno ya kweli. Haya maneno ningeyazungumza mimi Mwaipopo, mimi Muislamu mhubiri, mimi ningetukanwa sana. Lakini Mungu anaonesha ukweli. Kwa kweli Mungu anaonesha ukweli wa Uislamu. Yaani hata watu waseme nini, Mwenyezi Mungu atawaleta Wakristo wao wenyewe, kama alivyokuwa mzee wa upako akasema Yesu si Mungu, Yesu sio Mkristo. Na huyu mkuu wa mkoa Herbert Chalamila, Mkristo huyu safi, amealikwa kwenye maulidi ya Sheikh Alhadi Musa Salum, kazungumza maneno ya kweli. Jambo la kwanza mumsikilize mkuu wa mkoa. Amesema yeye akifa hataki kuzikwa kwenye sanduku, kwa sababu Yesu Kristo alipouawa, amesema kwa imani ya Wakristo, alipouawa hakuzikwa kwenye sanduku. Biblia inasema alivilingishwa kwenye sanda ya kitani na akazikwa kwenye pango. Kwa hiyo yeye akifa amesema hataki kuzikwa kwenye sanduku, azikwe kama Uislamu unavyosema. Na akaenda mbali akasema, nataka baba askofu unijibu hili ni swali. Kwa nini mnawazika watu kwenye masanduku wakifa wachungaji, maaskofu na watu wengine? Mmepata wapi hii ya kuwazika watu kwenye masanduku? Haya ni maneno, nendeni mkajitafakari wa Kristo. Na akaenda mbali mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akasema hizo ni ibada za wapagani. Naeleweka, sio mimi, akasema ni ibada za wapagani. Hebu tuwekee kidogo watu wasikie.
Askofu amesema yapo mambo Waislamu na yaiga kwetu na kwetu naiga kwenu. Mimi jambo kubwa ambalo huwa naliiga kutoka kwenu, na nimeandika kabisa hata usia, nimesema kabisa kwamba nikifa nizikwe kama Waislamu. Hili ninalisema wazi na nilishawahi kulisema mahali. Maaskofu watanijibu swali hawa. Yesu Kristo alipokufa alizikwa, sikuona sanduku. Sasa hivi askofu aliyeokoka au mchungaji aliyeokoka anazikwa kwa sanduku. Kwa baba askofu, nitaomba hayo maandiko. Na kama ni imani ya kipagani, basi tuige hii imani ya Kiislamu ambayo Mtume Muhammad alituachia.
Nafikiri mmemsikiliza mkuu wa mkoa. Sio mimi, ni mkuu wa mkoa. Na huyu mkuu wa mkoa sio mhubiri, ni Mkristo, lakini kasimama kwenye haki. Sasa mtu akisema ukweli tusimsupport. Lakini acha hilo, akaenda mbali akazungumza kuhusu rais. Akasema na washangaa Waislamu ndio wamekuwa watu wa kwanza kumfinyanga Samia, kumbomoa, bila kujua kwamba Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Muislamu mwenzao. Angalia Mkristo huyu alivyokuwa na akili nyingi, mkuu wa mkoa huyu alivyokuwa na akili nyingi za kujua. Akasema na washangaa sana sana Waislamu, wakati Rais Samia Suluhu Hassan ni Muislamu mwenzi wao, akifanya vizuri na uongozi uliotukuka katika nchi na akatenda haki na uadilifu, sifa kubwa itarudi kwa Rais Samia na kwa Waislamu, kwamba hakika Waislamu wanajua kuandaa viongozi katika dini yao na kuandaa watu wema wenye huruma kwa watu. Alhamdulillah. Akasema akishindwa Rais Samia kuongoza nchi, watu watasema Waislamu hawana uwezo. Maneno haya ni kweli. Ningesema mimi Mwaipopo angesema unatengeneza udini. Kumbukeni wakati wa Rais Ali Hassan Mwinyi, mzee wa Luksa, alichukua certificate kubwa sana ya uongozi uliotukuka. Waislamu na Wakristo walimpenda.
Na mpaka wakasema mzee wa ruksa. Mzee Mwinyi watu wakafanya ile, lakini alikataa. Na mpaka watu wakasema hakika Waislamu kumbe wanaweza wakawa viongozi bora duniani, kwa mzee Ali Hassan Mwinyi. Kumbukeni kwa mzee Mrisho Jakaya Kikwete, watu walikula kuku, milango ilipanda bei ya maduka Kariakoo Dar es Salaam, ilifika mpaka mlango mmoja mtu anakodi kwa milioni 2 na hapati. Majumba yalikuwa yakiuzwa huku Magomeni, yakiuzwa Ilala, yakiuzwa Mwananyamala, kama mtu anauza uyoga. Kila mmoja alikuwa na pesa, hata kama watu walisema watu walikuwa wanaiba hela, lakini pesa watu walikuwa nazo. Kuna watu walikuwa wanakula kuku wakati wa Jakaya. Alijizolea sifa sana ya uongozi uliotukuka. Ni sifa kubwa kwa Uislamu kwamba hakika Waislamu wakipata uongozi wanaweza wakaongoza, japo kuwa watu waliomkwamisha Kikwete kwa asilimia kubwa walikuwa sio Waislamu, wakaungana na wanafiki wa Kiislamu, walimkwamisha sana, kumwandalia maandamano, kumwandalia maandamano mpaka ikashangaza. Huko Zanzibar, Ali Mwinyi ambaye ni rais wa sasa, dokta, kwani wanaomkwamisha Zanzibar ni Wakristo? Wallahi na hapa mimi nilikuwa Zanzibar nilifanya research. Ukitembea barabarani ukikutana na Wakristo 10 kuwauliza kuhusu Ali Mwinyi, wanakuambia Wakristo wote Ali Hussein Mwinyi ni rais bora, anajenga Zanzibar. Ukikutana na Waislamu 10, watano watamponda, watano ndio watampongeza. Yaani mpaka unashangaa kwamba hivi Waislamu wakoje? Kwa nini hawajitambui? Sisemi rais anadhulumu Wakristo, la, au tumlishe maneno Rais Samia dhulumu Wakristo, hapana. Uadilifu wa rais ndio unampa sifa ndani ya kanisa, ndio unampa sifa ndani ya misikiti. Nafikiri mmemsikiliza Albert Chalamila. Kwa hiyo Wakristo, hiyo ni homework ameitangaza mkuu wa mkoa, na ameunawa Ukristo, na amesema wazi kwamba ibada za Kikristo ni ibada za kipagani, sio mimi. Sasa tunaendelea. Jana nimezungumza kuhusu Mwamposa. Ili naomba mnisikilize kwa makini sana, kwa sababu kuna watu wanafikiri eti mtu fulani anayo haki ya kuambiwa, fulani hana haki ya kuambiwa, kwa kisingizio kwamba mimi Mwaipopo ninasilimisha watu. Hapana, hata mimi kama na madhaifu nimekosea, niambiwe tu. Hii dini sio ya kwangu. Lakini katika kusema jana nimesema vizuri. Kwanza watu waelewe, mimi na Mazinge ni kama mtu na mdogo wake. Mazinge ni kaka yangu. Mazinge nimehubiri naye, nimepata naye tabu tukiwa nchini Kenya. Wallahi billahi, mpaka imefikia kuna wakati hali ilikuwa ngumu Kenya. Mazinge akawa ananiambia, mdogo wangu, hii ndio kazi ya Mungu, hii ndio kazi ya Mungu, stahimili. Sasa unaponieleza kwamba mimi naweza nikambomoa Mazinge, sidhani kama tuko na akili sasa. Jana mimi nimezungumza kwa lengo la dini, wala sina chuki na Mazinge. Namwamini sana kakangu Mazinge, kafanya kazi kubwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atamlipa, na ni ndugu yangu. Lakini leo nimetumia message na yeye Sheikh Habibu Othman Mazinge kanitumia message za WhatsApp, hataki hata kusema na mimi, anaonekana kachukia sana mpaka ameshindwa kusema na mimi. Nataka nitumie jukwaa hili lililosema jana, leo liseme tena, ili kakangu Mazinge unielewe. Mimi siwezi kukuponda, watu wanakudanganya kakangu Mazinge. Wewe hadhi yako si hao watu unaofuatana nao. Nakueleza kabisa, wallahi billahi tallahi. Muulize mtu yote atakwambia watu wanakuficha, wanakudanganya, wanakuharibia, yani brand yako ni kubwa. Wewe si mtu wa kufanya mihadhara ya uchochoroni, sio mtu wa kufanya mikutano ya kuuza madawa, si mtu wa kufanya mikutano chini ya watoto wanaojiita masharifu. Wewe ni majority. Wewe ni convincing power, yani mtu mwenye ushawishi, convincing power. Wewe ni majority, wewe ni popular, wewe ni mtu ambaye unajulikana popote. Ukidondoka Mazinge kaja, watu wanakuja kusikiliza. Sasa wewe sio kufanya mikutano ya kuuza maji, na kuna watu wanaokuficha wanakaa kimya na wewe wanatamani uharibikiwe. Kangu Mazinge. Sasa mimi nikubomoe kwa sababu gani? Kama nitakuwa nimekukwaza, nakuomba unisamehe. Mimi ni Muislamu, nina nafasi ya kukosea nikarekebisha, lakini kama ninayoyasema na kuelekeza katika haki, basi wallahi kaka yangu, kubaliana mimi nayokueleza, na nimeshakaa na wewe mara nyingi, nimekushauri na nimekupa ushauri mkubwa sana. Kuna vitu unavikosea kaka yangu, wasikuchonganishe na mimi.
Fikiri Bwana Mazinge, wewe na mimi kazi tuliyoifanya na wahubiri wengine, tumeanza kuhubiri Sheikh Kishki bado anasoma. Mungu ni shahidi. Kishki kamaliza masomo, ametengeneza taasisi. Nyinyi Alimalidi mpo mmeanza kuhubiri Mazinge, mimi sijasilimu. Na kuona mnazi moja, mimi sijasilimu. Na kuja kuwauliza maswali mnazi mmoja. Mazinge bado kijana mdogo kabisa. Mpaka umezeeka sasa, umepata watoto na wajukuu. Lakini mpaka leo Bwana Mazinge, si wewe, si mimi Mwaipopo, si wahubiri wote wote, Sikina Kinyogoli, Saidi Juma, Rajabu Salum, wote waulize ofisi yenu iko wapi wahubiri? Hamna ofisi, hamna ofisi mpaka leo. Kishki ana mashule, ana YouTube yake yenye watu wengi, anajenga hospitali, kajenga misikiti ya kisasa, ana shule ya kusomesha watu dini kuanzia elimu ya primary mpaka secondary, yani kuanzia mpaka thanawia. Watu wanawasaidia, wanalala. Kishki duniani kote sasa anajulikana. Hivi haya nayo hatuyaoni wahubiri wenzangu? Kazi yetu imebaki ni kufanya mikutano kuuza madawa. Kazi yetu imebaki ni kufanya mikutano kwenda kuchangisha sadaka. Kila msikiti siku kukiwa na kuchangishwa, anachukua fulani mwitani, njoo uchangishe. Mnachanga mpaka milioni 2, basi moja yenu moja nabeba mimi. Haya si maisha ya dini, ni maisha ya kimaslahi. Naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi yenu wahubiri wenzangu. Pimeni nayo kwambieni. Tungesimama kwenye haki na kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa haki, wallahi Mungu hawezi kutushusha. Allah anatushusha kwa sababu hatufanyi mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunafanya mapenzi yetu. Sasa haya nayo nikiyasema ni makosa. Sheikh Mazinge, wewe ni majority, una uwezo ukasimama kuhamasisha Waislamu wakafanya jambo ukachangisha milioni 10, 20 kwa siku moja. Hivi unashindwa kutengeneza chombo, tukakaa ukawa kiongozi wetu, tukatengeneza chombo cha pamoja, tukaacha majina yetu. Leo hii Kishki akifa na kaka yake Sheikh Abdul Qadir wameacha ideology kubwa sana. Wameacha ideology kubwa kama ilivyokuwa Sheikh Ahmed Deedat, kama ilivyokuwa Dr. Zakir Naik. Ana television, ananiambia alimpeleka mtoto wake kusoma kwenye shule ya Dr. Zakir Naik. Wallahi Mungu ni shahidi. Yeye ni daktari bingwa. Anasema amekuta ile shule imejaa miaka miwili mbele, imeshafanywa booking ya watu duniani. Wanasema ndio shule bora ya kwanza kwa masomo ya science. Mtoto akitoka pale ameiva dini, kaiva na secular. Sasa sisi tumefanya nini? Alimalidi Sheikh Mazinge tumefanya nini mimi na wewe? Hata leo wewe ufe mimi nife, kipi tumeacha ambacho Waislamu watajidai kwamba hili alifanya Sheikh Mwaipopo, hili alifanya Sheikh Mazinge, hili alifanya Rajabu Salumu, hili alifanya Saidi Kinyogoli, hili alifanya sijui nani Shafi. Tumeacha nini? Zaidi ya majungu tutakuwa tumewachia watu na mitaani, zaidi ya chuki tulizoziacha tumeacha nini? Nazungumza ukweli, siwasemi nyinyi tu, hata mimi mwenyewe. Ndio maana nimesema naihusia nafsi yangu na kuihusia nafsi yenu wahubiri, turudini kwa Mungu, acheni kujifanya mnajua, kuna mambo hamjui. Tutafute watu wenye uwezo. Sisi Mungu katujalia kusema, wako Mungu kawapa maarifa ya kiuchumi. Sasa haya kuyasema haya ndio nongwa kaka yangu Mazinge. La pili nikasema hebu tujiulize, Sheikh Mazinge umemsema kweli Mwamposa? Mwingine akasema unamtetea Mwamposa kwa kuwa Mnyakyusa mwenzako. Wewe unafikiri dini ina Unyakyusa? Hii dini haina Unyakyusa. Hii dini ya Allah, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiangalii Mnyakyusa wala ina Waarabu wala Uzungu wala Uhindi. Ukienda Kombo tu ni kibano. Mimi Mwamposa na faida naye nini? Hivi kwa akili yako mimi naweza nikambomoa Mazinge nikamtukuza Mwamposa? Mimi nitakuwa na akili au matope? Kwa mujibu wa imani yangu mimi, Qur'ani na Sunna, Mwamposa mambo anayofanya ni ukafiri kwa 100% kwa imani yangu mimi. Na kwa imani yake Mwamposa, mambo ninayoyafanya mimi ni ya ukafiri kwa imani yake. Ana imani kwamba atakwenda mbinguni, ndio maana kila siku yuko Tanganyika Packers kwa imani yake. Na mimi imani yangu naamini yeye haendi mbinguni, nitakwenda mimi. Sasa yeye akipinga, mimi nikipinga, Akishika imani yake na mimi nishike yangu, mwamuzi ni kesho mbele ya Mungu tutakutana. Basi. Lakini nikasema hivi, kaka yangu Mazinge, unaambia watu wasiende kwa Mwamposa. Unapoambia watu msende hapa, kuwa na mbadala. Ni kama vile wanasiasa wanavyoambia msichague chama hiki, si baadaye wanawaambia chagueni hiki, kuna mbadala. Tunapoambia wasiende kwa Mwamposa, ni kweli kabisa Mwamposa anakufurisha watu. Wallahi anakufurisha watu. Kwa sababu haiwezekani mtu asimame aseme yeye mtume na watu wakakubali. Ni ukafiri kabisa na umeipinga Qur'an. Lakini je, unapowazuia huko waende wapi? Mtu akishaugua anakuwa kama chizi. Hakuna mwanaume mbele ya maradhi, hakuna mwanaume mbele ya njaa, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nikauliza hivi, nikasema watu wakija kwetu sisi ni talalila nyingi. Pale kwa Mwamposa watu msifikirie wanajaa bure tu pale, Mungu ni shahidi, lakini wanapigwa watu kwenye maji na kwenye mafuta. Lakini anawatengenezea mazingira ya kuona kwamba kila anachokifanya yuko sahihi. Je, sisi tunaweza? Na mpaka Waislamu wenzetu wanakwenda kwa Mwamposa, sisi tumeshindwaje kuwadhibiti, kuwapa chakula cha roho mpaka roho zao zikawa bardan wa salama, zikawa na utulivu? Ina maana tumeshindwa. Nikatoa mfano, ni sawa na watoto wako, Mungu hakujalia pesa, una nyumba nzuri na kadhalika, lakini kila ukirudi unaletea utumbo wa ng'ombe watoto. Jirani ana maisha ya kawaida tu, lakini kila Ijumaa, Jumapili anakula kuku, anakula samaki tasi. Wewe huli hicho, watoto watatoka kwako watakwenda kula nyumba ya jirani, alafu wakila utamlaumu jirani au watoto? Ulaumiwe wewe mzazi. Kwa hawa Waislamu wanaokwenda kwa Mwamposa wasilaumiwe, tulaumiwe sisi. Tumeshindwa kuwapa chakula cha roho, chakula cha haki ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumejikita kwenye ubinafsi, uchoyo. Jambo la tatu kuhusu mafuta. Mwamposa anauza mafuta na maji, na sisi tunauza mafuta na maji. Mwamposa anazalilisha watu wanaanguka na galagala, na sisi tunazalilisha watu wanaanguka na galagala. Kwa hiyo ngoma draw. Sasa tunamsema yeye kwa lipi na sisi tunajitukuza kwa lipi? Tunamsema kwa lipi, tunajitukuza kwa lipi? Yeye kosa lake kujiita nabii. Nije kwenye tiba. Sisemi sina maana kuuza mafuta ni haramu au kumpa mtu maji kunywa ulioyasomea ni kosa. Hapana. Nikisema hivyo nitakuwa sina akili. Tiba ya kisheria imeruhusiwa. Waislamu fanyeni tiba, mtu asikudanganyeni. Mnawasaidia sana watu kama watu wanajua tiba waifanye. Lakini hiyo tiba tunaifanyaje? Unajua kila jambo lina utaratibu, hata kula chakula kuna utaratibu wake. Uwezi wewe ukapika miwali umejaza humo maziwa, miwali, minyama, midagaa, miharage, unakula tu. Sio ulaji, ni chakula kweli, lakini akiliwi hivyo. Tiba Waislamu wanatoa kweli, wahubiri wanatoa, lakini haitolewi hivyo. Ulishawahi kwa wapi tiba inatolewa kwenye mkutano? Leo hata Waislamu wameacha kuja hata kwenye mihadhara, wanajaa wanawake. Mihadhara yote ya Waislamu, kila muhadhara dawa. Nilikwenda Mwanza nikakuta muhadhiri yuko anauza madawa na mafuta anaangusha watu. Nimekuja Shinyanga nimewakuta wahubiri wao wenyewe wamenikuta Shinyanga. Baada ya kuhubiri Uislamu wanahubiri kuuza madawa. Ukija Dar es Salaam kila uchochoro ni kuuza madawa na maji. Sasa si Mwamposa namba 2. Utaratibu wa tiba ndio kwa hivyo, ndugu zangu, tuseme ukweli wa Mungu. Sisa, naomba nieleweke. Jitahidini kwa mnaelewa watu. Sisemi kufanya tiba ni dhambi au kuwauzia mafuta maji ni dhambi. Unayauzaje? Nieleweke Waislamu. Mfano, hivi daktari bingwa aje msikitini aseme jamani, watu wenye sukari wanyoshe mikono, watu wenye ukimwi, watu, alafu anaanza kutoa dawa za ukimwi mlemleza. Inawezekana ni daktari kweli, si muhuni, anataka kudhalilisha watu. Tiba inafanywa hivi, waelekeze watu ofisi yako iko wapi, watakuja watu, hata wakija watu 30, anaingia mmoja mmoja ndani, unamsikiliza, anajieleza. Wallahi, hiyo ndio tiba. Hivyo kwa akili yako kisomo cha aina moja ndio kinaweza kikatoa jini wa kila aina. Kimtoe jini mahaba, kimtoe subiani, kimtoe makata, hakuna. Dua aina moja ndio kila mmoja itamkidhia haja zake. Uongo. Kuna watu wanakuja kwako wanataka dua wapate wake, wengine waolewe, wengine waoe, wengine wapate kazi, wengine wana mikosi, wengine hawana watoto.
Wengine hawana nguvu za kiume, wengine kila mmoja na matatizo yake, ana uchawi, mwingine ana jini. Kisomo hicho cha kimoja, dua hiyo hiyo moja. Kila tatizo lina kisomo chake na kila shetani ana aya zake za kumwangamiza. Kila kisomo kina aya, kina utaratibu wake. Mfano, unaweza kumtoa mtu jini mahaba kwa siku moja, kwa kisomo cha siku moja. Si uongo. Si uongo huo. Umtoe mtu jini kwa kisomo cha siku moja, si uongo kabisa. Sasa iliyobaki hata sisi tunaofanya sio ya kidini. Tunawaangusha wanawake, wanadhalilika, wanavua manguo. Jamani, kisomo mtu aje na mke wake, kama hana mke aje yeye na jamaa yake na rafiki yake, hata na ndugu yake. Akae hapa anasomewa, ndugu yake anaona, hata kama hana ndugu lakini anasomewa kwa utaratibu. Yanayotokea huko chumbani ni siri yangu mimi tabibu na siri yake yeye mgonjwa. Hii ndiyo tiba mabwana. Baadaye sasa ndio nitampatia maji na mafuta, lipa shilingi kadhaa, nenda, baada ya wiki moja rudi. Ndiyo tiba hiyo, ndiyo tiba. Tiba ni siri na ni aibu ya mtu. Tuache kuwa tunadanganya watu. Sasa ukisema haya ndio kosa. Mwingine akasema ache Mwaipopo, acha Mwamposa ni kafiri, lazima asemwe. Uislamu hakusema tuwaseme wasiokuwa Waislamu. Hakuna aya hata moja inayosema Waislamu wasemeni wasiokuwa Waislamu, haikusema hiyo. Ila Mungu ametutaka tuwaite watu kwa maneno mazuri, mawaidha mazuri, tusiwatukanie Mungu wao wakaja kumtukana Mwenyezi Mungu wetu wa kweli. Mungu amekataza kuwatukana. Tusiwatukane kina Mwamposa, wala tuwasukane kina Mzee Upako, wala tusukane askofu yoyote. Huo ndio Uislamu. Ile kumnanga mtu kwenye vyombo vya habari, Uislamu kutufundisha hivyo shehe wangu. Sikatai kumsema Mwamposa, lakini aseme kwa system hiyo. Omba appointment, kakae naye, mwandikie barua, muite, mwambie Sheikh Bwana Mwamposa na kueleza kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, dini tukufu, Mungu anasema hivi hivi hivi. Naona na hapo umekengeuka, aya hii inasema hivi na hivi ya Biblia. Sasa mimi nimekufikishia. Sasa swala la kusilimu Mwamposa ni yeye, akikataa mwache na Mungu wake. Mungu aliyeleta uhai wa wanadamu ndiye atakayechukua uhai, atakutana naye. Haya, hayo Bwana Mazinge ndio nimekutukana wewe. Nimekukashifu wewe kakaangu. Nikazungumza tatizo lote hili la mpaka watu kwenda kwa Mwamposa, kwenda wapi, kwenda wapi, kutokuwa na njia sahihi, kutokujua wapo watahudumiwa watu wanaumwa, wana matatizo. Nikasema mashehe wengi wameshindwa kutengeneza vyanzo vya kufanya watu wajue hii ndiyo dini. Hivi Waislamu wa Tanzania ni kukosa hata radio wa Dar es Salaam, wa kukosa hata television, wa kukosa hata station ya YouTube kubwa itakaweza kuwa inatoa mafunzo ya kidini? Hamna. Hamna. Kwa nini? Nikasema watu wameshughulishwa na mambo ambayo hayana, yani hayana athari yoyote. Nikasema mtu yuko tayari kufuata maulidi, akatoka hapa akaenda Lamu, akaenda Hedaru huko Moshi, akaenda Mwanza, jopo la mashehe karibuni 20 wakaenda na wanajisifu. Mashehe 30 tuko kwenye maulidi ya kumswalia Bwana Mtume. Wewe mtume umpendi, mtume anataka maendeleo. Baada ya maulidi hiyo nini kinachofuata? Mtu anajisifu nimechinja ng'ombe 20 kwenye maulidi. Zile ng'ombe 20 gharama yake ni zaidi ya milioni 30. Hizo ng'ombe 20 kila ng'ombe ukinunua milioni moja moja ni milioni 20. Ukinunua laki tano tano milioni 15. Bado mchele, bado malazi, bado gharama ya vurugu yote, karibu milioni 30 mpaka 40 maulidi. Hiyo pesa mjenge shule ya dini. Walimu wa madrasa hawana mishahara. Kwa nini msitengeneze shule nzuri ya dini? Kwa huku Uswahilini, Magomeni, Buguruni, Ilala na maeneo mengine. Kwa nini msitengeneze matelevisheni, maredio? Sisemi narudia msifanye maulidi zenu, fanyeni. Lakini mimi binafsi sioni kama maulidi ni muhimu kuliko elimu. Ataulizwa kwa nini kusoma maulidi, lakini mtu akifa ataulizwa kwa nini kutafuta elimu, iwe ya dini iwe ya kisekula. Mungu atakuuliza. Na kama kusomesha watoto Mungu atakuuliza. Waende kwenye maulidi wanavyoweza, lakini kama hawakupata elimu ya dini yao ya kumjua Mungu na mtume, elimu ya dunia yao, Mungu atakwenda akawauliza. Kwa Katika dini kuna kipaumbele. Hata katika serikali kuna kipaumbele. Kwa ndugu zangu, nimetaka kulisema ili kwamba mimi sina ugomvi na Mazinge, wala msinichonganishe na Mazinge. Msambituna mmekaa vinywa wazi, Msambituna mmekaa mmetega masikio kama antena, Msambituna kazi yenu kufitisha watu. Bwana Mazinge, mimi nakueleza ukweli, umri wako unakwenda, una zaidi ya miaka 60 sasa. Nakueleza ukweli kaka yangu. Kaa tutengenezeni dini. Hao watoto wanakudanganya, wanakupotezea muda. Wewe ulipaswa uwe na mikutano mikubwa kweli kweli, watu wasilimu wakisilimu, kuwe na sehemu ya kuwasomesha watu dini, uweze kusaidia watu. Jina lako ni kubwa, si mtu tena kusimama msikitini kuomba sadaka. Never. Hayo mambo waachie watoto. Nazungumza sio wewe, wahubiri wote. Tubadilike, tubadilike. Yaani yeye anayezungumza kwa nia nzuri ya kujenga dini. Vinginevyo tutaendelea kuitwa tu kwenye maulidi, changisha hapa kwenye maulidi hii, changisha kwenye maulidi hii, njoo msikitini uchangisha. Sawa na changisha sio jambo baya kuhamasisha watu kutoa sadaka, lakini baada ya hapo why? Nini kinachoendelea? Kwa haya ndio nimeyasema jana na leo nimeyasema, na nikazungumza kuhusu masuala ya nchi. Watu wengine kama kawaida yao, oh, wewe chawa, mimi chawa, wewe kupe. Mimi chawa wa serikali, wewe kupe wa Chadema, ngoma draw. Kwa nini kwako uone ndio kuna haki na kwangu kukose haki? Kwa nini kwako kuone kuko sahihi, kwangu sikuone sahihi, au kwangu uone kuko hovyo? Acheni mambo ya hovyo. Kubalini watu mnapoambiwa ukweli, watu tukubali ukweli. Hii dini sio ya mtu. Mnayoyaombieni kaeni mpime muone. Tumejikita kwenye majungu na fitina ya chuki na husda, na hatutaki watu tuambizane ukweli. Na ukweli unauma. Ukweli unaumiza, unauma. Kwa mimi nimependa kulisema hili kwa nia nzuri. Na mwisho niseme kwamba watu wengi wanajifanya, wewe unajifanya unatibu. Sio najifanya, mimi natibu. Wallahi wa billahi wa tallahi natibu. Na mambo nayoyatibu ni haya, nisikilize. Kama kuna mtu ana ganzi, mimi ganzi naitibu vizuri sana. Tena nakutibu vizuri sana ganzi, wala usio na wasiwasi. Jambo la pili, kama kuna mtu ana mshipa wa ngiri ile enia ya kuvuta, ukifanya mchezo ule na kumaliza ghafla, au unaenda unapiga operation. Na ukipiga operation mwili umeshaukata, ni sawa na nguo yenye kilaka, haina shine tena. Jambo la tatu, mwanamke anayepata period bila kukoma, na kutengenezea iko dawa na unakuwa vizuri tu, unakuwa vizuri kabisa. Jambo la nne, mwanamke asiyeweza kuzaa, unazaa vizuri tu. Jambo la tano, watu wenye tezi dume wanatibika vizuri tu, wanatibika. Jambo la sita, watu wenye kisukari ikiambatana na presha. Sasa haya ukiyasema mtu akwambia huyu mwanga, shekhe, wewe usifikiri akili zako zinapoishia ndipo za wenzako zinapoishia. Ujinga wako wewe sio ujinga wetu sisi. Kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kila anachoweza. Hatuwezi kuiweka kwenye mikutano haya mambo kwenye mihadhara. Mimi nikifanya muhadhara na ufanye muhadhara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya kuuza dawa. Mafuta haya hapa ni zaituni. Tunaposema zaituni, zaituni ni mafuta aliyotaja Mungu ndani ya Qur'an, sio olive oil. Na bahati mbaya sasa hivi Palestine, hii vita inayoendelea yameadimika. Yatakuja toka ameenda jamaa yetu anapigia ni Yemen, anakwenda Yemen, kuna jamaa zake wanayatuma kule, anapitia Yemen ndio anakuja nayo huko. Hii chupa moja mimi sikupi hata kwa 10,000. Sikupi, yani eleza ukweli tu. Hii chupa moja ni shilingi 20,000. Ni gharama sana mafuta kuyapata. Na njoo tu yaone uyajaribu. Sikufichi. Mafuta haya yanabatilisha sihiri iliyoko mwilini, uchawi. Kuna watu wanaota wanafanya tendo la ndoa, mtu analala anaamka asubuhi amechoka, kila analofanya aliendi, maradhi yasiyotibika. Unaona bwana, kushindwa tendo la ndoa, kila hiki akifanya mkosi, akipata pesa haikai, kila analofanya aliendi. Wenzako wanafanya biashara zinaenda, wakinunua bodaboda inaibiwa, wenzako wananunua bodaboda, ukiwa barabarani ajali. Shekhe, hiyo ni minuksi ambayo inatokana na majini na mashetani. Min sharri waswasi al-ahdas Alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Sasa kuna wengine wanajifanya, oh, mimi silogwi. Wewe usilogwe, wewe nani? Wewe usilogwe, wewe nani? Mtume alilogwa? Wewe mshukuru Mungu hajakufika matatizo ya kulogwa, lakini uchawi uko na una athari na una madhara mabaya. Uchawi ni elimu ya shetani, na wanaofanya uchawi wote wanamtumikia shetani, sio Mungu. Kwa hiyo atakayehitaji mafuta haya, namba yetu iko hapo. Dawa yoyote ukihitaji, sisi tunakutumia huko duniani kokote kule. Acheni ubishi usiokuwa na faida. Na kuna watu wanataka jambo fulani lisemwe na mtu fulani, yeye ndo anaamini hili ndio jambo sahihi. Hata tiba hizi, yani yeye anaamini tiba fulani akisema mtu fulani ndio sahihi, akisema mtu fulani sio sahihi, anaangalia kilemba tu, yaangalie ukweli. Tutafeli kwa mambo mengi sana Waislamu. Maneno aliyozungumza mkuu wa mkoa Chalamila ni kweli, ni kweli kabisa. Waislamu ni watu kushangaza kabisa, watu wa ajabu, watu wa ajabu kabisa kabisa. Sisi hatuangalii kwamba nani ni kiongozi tumsapoti vipi, hatuangalii. Sisi ni vurugu tu, ni uhuni tu, ni viatu tu. Sasa nani kwetu mzuri? Kwa mimi naomba kwamba mashehe wahubiri wa dini, ifike wakati tukae tutengeneze jambo, tuache historia hata tukifa. Yaani mtu ukifa umekufa tu, hamna hata historia yako bwana. Mimi niwashukuru. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo, kwani mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Channel yetu ni channel ya kusimamia ukweli, sio mapenzi ya mtu. Ukweli sio mapenzi ya mtu. Mwingine akakoma akasema mimi ni Muislamu, lakini kwa hilo sikuungi mkono mimi, hata kuhusu Chadema hata. Sheikh, wewe una akili kweli? Wewe ni Muislamu. Wewe nani katika Uislamu? Wewe ni nani katika Uislamu mpaka sisi tukufuate wewe? Mimi nahitaji kuungwa mkono na Muislamu? Mimi sihitaji kuungwa mkono na Muislamu. Mimi nahitaji niisimamie haki, na wale wanaotaka haki wataisimamia, watakuwa pamoja na mimi. Wewe uniambie wewe ni Muislamu, lakini kwa hili hapana. Kuhusu Chadema mimi hata sikubali, mimi niko na Chadema. Kuwa hata ukiona shetani kuwa tu. Kwani ukiniambia ndio nini? Mimi sikufuati wewe. Mimi sifuati Waislamu wanataka wala Wakristo wanataka. Mimi nafuata Mungu anasema na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam. Wewe nani kwanza katika Uislamu mpaka uniambie kwamba uniungi mkono? Kwani usiponiunga mkono wewe nani katika hii dini? Unaleta viswali vya hovyo tu vya barabarani bwana. Ni sana mtu anakuambia mimi sikusoma dini lakini kwa jambo hili unidanganyi. Wewe una akili? Lete hoja. Uislamu dini ya hoja. Mimi niwashukuru sana Watanzania wenye maarifa, niwashukuru sana Waislamu wenzangu, nikushukuruni sana Watanzania wote. Huu ndio ukweli. Tubadilike, tuache mazoea. Na kuna watu hata kwenye mihadhara hii wameshajifanya wao ndio kama ndio maiki za kuhubiria. Wameshang'ang'ania wengine, mimi amiri wa shule, amiri wa umoja wa wahadhiri, amiri wa umoja wa wewe, amiri wa umoja wa wahadhiri, nani kakuchagua? Uwezo wenyewe huna. Umewafanyia wahubiri, hata ofisi umeshindwa kutengeneza. Eti amiri wa umoja wa wahadhiri, amiri wa umoja wa wahubiri, amiri wa wahubiri, wewe amiri wa wahubiri, nani kakuchagua? Kama sio unafiki, ni nani kakuchagua? Umefanyia nini wahubiri? Acheni kuwa mnatisha watu bwana. Sema wewe ni amiri wa umoja wa unafiki, sio umoja wa wahubiri. Mimi nitakukateni, nitakutwangeni tu sana. Kwanza wengine washirikina tunawajua. Washirikina kabisa, na mnapiga ramli. Na ushahidi tunao. Wallahi billahi tallahi, wengine ni wachawi. Wachawi kabisa, mnaloga watu. Kazi yenu kusomea watu vipande, mnaandika matalasimu, mnavunja malazi njia panda, mnapiga watu vipande, mnatumia majini. Tunakujueni. Mnafanya visomo wengine mpaka chooni. Wachawi wakubwa nyinyi. Mtakwenda kukoga moto. Alafu mnajifanya mnasali usalli salati fa Allahu akbar. Sambituna wewe. Cheni bwana kuchezea dini ya Mungu. Ndio maana Mungu anatushusha, anatushusha tu, tudhalilisha. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, mpe afya njema rais wangu Samia Suluhu.
Makamu wa Rais Mzee Mpango, Kassim Majaliwa na viongozi wote wa mikoa na wilaya na mpaka kwenye mitaa. Mungu lete amani Tanzania katika uchaguzi huu, pasiwepo wa kuumia wala kujeruhiwa, wala damu ya Mtanzania tuhitaji mwagike katika uchaguzi mdogo. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.